Ni kali ila mashabiki wanamwangusha.
Yani Harmonize ndo msanii sasa hivi ambaye anatunga ngoma kali zenye mistari mikali. Hata kwenye Kiingereza, ngoma zake za Kiingereza, huyu alikuwa hajui English lakini sasa hivi anaimba Kiingereza na kwa best song tofauti na alivyokuwa kule WCB. Pale ikitoka ikiendelea, bifu linaweza likaendelea, lakini amejali ule utu. Mimi sikuwahi kugombana na mke wa Babu Tale, kwa nini nisiende kwenye msiba wake? Na huenda akiwa hai nilikuwa rafiki yake kipindi niko WCB. Kwa hiyo ana haki zote za kwenda kwenye msiba. Msiba sio kitu cha kususiwa. Kwa hiyo Harmonize amefanya jambo zuri sana kwa juu, lakini Diamond na management yake inatakiwa ikunjue ili iweze kumaliza shughuli.
Yaani kwa maana kwamba wakikunjua pia inawezekana wanamaliza Harmonize.
Yaani wakikunjua tu akaonekana wana post wanamsupport nini, yani Harmonize atakuwa kwenye wakati mgumu sana. Unapokuwa na mahusiano na Diamond afu unaona anazalisha wanawake wa nje, ah my friend, yani wewe jiangalie tu, uko sehemu hatari sana.
Chibu sasa hivi popote pale kama akiona hii post unamwomba tu kakaangu bwana naomba uni unblock.
Yani block tu kwa sababu hata hakuni block kwa ajili ya hizi posti zangu. Yeye mwenyewe kama atakuwa alinimaki atakuwa anajua aliniblock kwa nini haya. Ah, hizi ndoa bwana za Kiislamu mimi zinanishinda. Yaani unaenda sehemu ambayo tayari mtu ameshaoa wake wawili, wewe unaenda kuwa watatu. Ah, hamna mapenzi hapo. So hizi ndoa za wake, maisha sasa hivi ni magumu, zifutwe tu.
Sifute ndoa za wake wawili. Huwezi kabisa kuja kuolewa ukawa mke wa pili.
Ah, siwezi kabisa, Mungu tu anisamehe.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana leo kwenye chocho ya Jicho la Uswazi tupo na CarryMastory. Rais mwenyewe wa umbea mjini. Kari, bwana mambo vipi bwana?
Safi za kwako.
Uko fresh?
Kabisa.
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 Mimi naona unawaka.
Ah, mara moja moja.
Mara moja moja. Sawa, siku mbili tatu hivi kumekuwa na mambo ambayo yanaendelea town. Tunajua CarryMastory wewe pia no mtu ambaye mara nyingi vitu vinapita kwako. Tulikuwa na msiba wa brother wetu Bostare ambaye alifiwa na mke wake. Nadhani pia ni update ambayo ilikuwa kubwa sana. Lakini kile ambacho kilitokea kwenye msiba bwana, ndio story ya mjini. Harmonize kudondoka msibani na Salam kutopeana mkono ikawa ni story kubwa. Ili tukio kwanza tuanze nalo. Binafsi ulivyoona ile clips na ile tukio la Salam na Harmonize, kitu gani ulikiona kwa hao watu wawili?
Kwa upande wa watu wote wawili nilifikiria, cha kwanza nilifikiria upande wa Sallam na pia nikafikiria upande wa Harmonize. Wale watu tayari hawapo kwenye mahusiano mazuri, yani hawawasiliani. Inaweza kana kuna chuki kati yao watu wawili, sijui wamefanyiana vitu gani, lakini kwa upande wa Sallam nimewaza upande wake nikasema huenda kuna kitu labda Harmonize aliyokumfanyia akiwa WCB wakawa hawana maelewano, kwa sababu kuna story kwamba Harmonize alipoondoka WCB hakuondoka vizuri na chanzo cha kuondoka labda huenda kae ni Sallam. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kufanyika kwa watu wengine wowote wale. Kama mimi na wewe hatuelewani, tukifika sehemu tunaweza tusalimiane, hata kusalimiana mpaka hata tukapigana, lakini kwa kuwa Harmonize, kwa kuwa Sallam ni mtu maarufu, kile kitendo watu wamekipokea kwa uzito sana. Unajua ukiwa maarufu lazima ujue kucheza na mind za Watanzania. Pale huenda Sallam angeweza kutoa mkono tu akakausha, lakini biflau likaendelea. Lakini kitendo alichokionyesha afu aliyeshoot video ndo kamharibia kila kitu.
Kwa upande wa Salam inawezekana yuko sahihi.
Yuko sahihi kibinadamu. Unajua tulikuwa tunachukiana kibinadamu, ienda nikawa na hasira tu nikafanya chochote, sikukusudia, lakini zile hasira tu zikanipelekea nikafanya hicho kitu.
Sawa, kwa jinsi ambavyo situation imeonekana Salam na Harmonize. Pia kulikuwa na story kwamba Harmonize labda asingeonekana msibani, lakini Harmonize alidondoka msibani na ikawa surprise kubwa. Wewe unahisi Harmonize yeye binafsi hana bifu yote au hana kitu ambacho kipo moyoni mwake kwa ubaya na watu wa WCB?
Harmonize ana bifu bado, yani ana kitu, lakini tunasema inapotokea tatizo tunaungana, tunakuwa wamoja, bifu letu tunaweka pembeni. Pale ikitoka ikiendelea, bifu linaweza likaendelea, lakini amejali ule utu. Mimi sikuwahi kugombana na mke wa Babu Tale, kwa nini nisiende kwenye msiba wake? Na huenda akiwa hai nilikuwa rafiki yake kipindi niko WCB. Kwa hiyo ana haki zote za kwenda kwenye msiba. Msiba sio kitu cha kususiwa. Kwa hiyo Harmonize amefanya jambo zuri sana, anastahili pongezi.
Anastahili pongezi.
Yes.
Kari wewe ni mtu ambaye huaga ukiona vitu lazima uvifuatilie kwanza kwa chini uvijue undani wake. Watu sasa hivi bado wana story wanajiuliza kwamba source haswa ya Harmonize kuondoka WCB ni nini? Yaani chanzo haswa cha Harmonize kuondoka WCB ni nini? Watu mpaka leo hawaelewi unajua.
Hata mimi sina 100%, mimi mwenyewe ninakuwa nasikia tu maneno.
Unavyosikia unasikiaje?
Wanasema mtoto akikua kwa baba anaruhusiwa kwenda kuoa akaendelea na maisha mengine. Kwenye familia anatakiwa tu arudi atoe salamu au anakuja kuwajulia hali na nini, lakini nadhani kwa sasa hivi alivyofikia mpaka ameenda msibani, Harmonize anataka awe peace, yani anaendelea na maisha yake huko, lakini bado WCB iwe friend, yani wao wana mawasiliano mazuri, wanasapotiana na nini. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho alivyotoka mwanzo alikuwa kama ana hasira, lakini akaona situation inatakiwa niwe cool. Kuna matatizo baadaye yanaweza katokea, alafu mtu mkawa mnashindwa kusaidiana.
CarryMastory, situation ya Sallam kutopokea mkono wa Harmonize pale Morogoro msibani, eh? Wewe unahisi kwamba Sallam, yani kuna kitu gani ambacho Sallam pengine kilimfanya asiupokee ule mkono na Sallam pengine akawa sahihi au akawa hayupo sahihi?
Kwa upande mwingine mimi naweza nikasema Sallam yuko sahihi kutokana na situation waliokuwa nayo. Lakini pia vile vile naweza nikasema Sallam hayuko sahihi kwa sababu yule ni mtu mzima, Harmonize ni mtoto. Sallam ni long time, yani zamani sana, na Harmonize ni mtoto amekuja juzi tu. Kwa hiyo mtu mzima hata kama kwa mzazi hawezi kukubali kuendesha na mtoto. Yani yeye angetakiwa afumbe macho lipite. Kama utakuwa unakumbuka kuna kipindi fulani ilikuwa ni birthday ya Jembe ni Jembe pale Elements, walikuwa wamechukua ukumbi kwa ajili ya kufanya party ya bosi wao.
Yeah, nakumbuka.
Lakini kwenye ile pale Elements ni sehemu ambayo Sallam kila weekend lazima aende. Sasa ameenda siku ile, anaingia tu anakuta na kina Konde Boy nini, yeye ameingia fresh, lakini Konde Gang yote ilitoka nje na kuondoka. Kwa hiyo unaona vinashabiana, yeye aliingia club wakina Harmonize wakaondoka, na yeye kampa mkono msibani, Sallam akaikataa. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo ni vitu vya kibinadamu ambavyo mkiwa mna kinyongo lazima mtapelekeshana pelekeshana huku na huku na huku. Kwa hiyo mimi ningemshauri tu Sallam achane na mambo ya kubishana na Harmonize. Harmonize ni mdogo sana kwake, lakini pia Harmonize kashaonyesha ule moyo, mimi nataka kubehave, nataka kuwa peace na hawa watu. Basi WCB impokee, isiendeleze hizi beef hata kama imsaidii kwa chochote. Yani nye pokeeni tu kwamba bwana sasa hivi beef tuziweke pembeni tufanye kazi.
Kwa haraka haraka inaonekana kabisa kwamba issue ya Harmonize na Sallam sio issue inayomhusu Sallam na WCB, ni kwamba Sallam yeye personal kuna kitu ambacho kipo kati yake na Harmonize. Yani wewe unahisi hao watu itakuwa wamekwarana wapi?
Yaani hawa bwana hawa wana kitu ambacho walishawahi kufanyana, sema ndo Watanzania hatukijui. Kwa sababu unakumbuka hata siku moja Harmonize alishapost video akamtania Sallam. Huenda labda kile nacho kilikuwa ni kitu ambacho Sallam, kwani mtoto amenifanyia hivi? Lakini ndio hivyo nasema Sallam anatakiwa hapokee. Yaani Harmonize huenda unajua kuna kufanya ile utani tu. Ah, mimi mbona namtania Diamond kila siku? Kwa hiyo Diamond ingekuwa anani mind, si angekuwa anani mind toka zamani. Yaani ananichukulia udogo tu na yeye anatafuta maisha. Kwa nini asimchukulie na Harmonize? Ah, huyu na yeye Harmonize tu. Mbona amekuja msibani? Kama angekuwa na kinyongo na bifu na sisi, msiba ule asingetokea. Wangapi tunaona hajatokea kabisa? Wema Sepetu hajatokea kabisa msibani. Kwa hiyo
Hajaposti kabisa dada.
alishia jana baada ya msiba kuzikwa, alivyorudi da, yeye ndo akashare Insta story. Lakini sio lazima, yani hajatokea msibani. Wewe unamchukuliaje mtu wakati mna mtu mna bifu naye kabisa, yani ana hasira, mlikuwa mmeshabishana maneno na kaje kwenye msiba wenu? Yeah.
WCB kwa haraka haraka kwa pamoja unawashauri kabisa wamfungulie Harmonize.
Wamfungulie Harmonize kwa sababu watu wengi wanasema Harmonize akiwa peace na WCB anapotea. Kwa hiyo tulikuwa tunaona jinsi gani the way Harmonize anatafuta beef ile. Diamond alipost ile album yake, hajaenda hajareply, lakini kwa watu wote alireply. Kwa hiyo ni kitu ambacho anataka akifanye ili kiendelee kumboost kwa juu, lakini Diamond na management yake inatakiwa ikunjue ili iweze kumaliza shughuli.
Yaani kwa maana kwamba wakikunjua pia inawezekana wanamaliza Harmonize.
Yaani wakikunjua tu akaonekana wana post wanamsupport nini, yani Harmonize atakuwa kwenye wakati mgumu sana.
Sawa, ni safari ndefu ambayo amekuwa nayo Harmonize tokea ameondoka WCB. Ni kipindi kirefu kidogo kimepita. Research yako na jinsi ambavyo unamtazama Harmonize yule ambaye alikuwa WCB na Harmonize yule ambaye yuko kivyake sasa hivi, unaiona vipi safari yake?
Kwa mimi hapa sipendi kuwa chini ya mtu. Kwa hiyo naona Harmonize amefanya jambo lizuri. Wanasema ukiajiriwa bwana unakuwa hauna uhuru wako. Kwa hiyo sasa hivi pale Harmonize ndo boss, ana uwezo wa kufanya kitu chochote anachotaka. Hata alipokuwa WCB alikuwa anasema kuna vitu vilikuwa vinamkata kwamba toa audio, baada ya wiki mbili tutakushoot video. Yeye anataka kutoa, msanii anataka kutoa audio na video.
Kwa hiyo ukiona alivyokuwa mwenyewe Konde Boy anatoa video, anatoa audio na video. Yaani haichukui muda, ameshadondosha vyote. Kwa hiyo hicho ndo kitu Harmonize ambacho alikuwa anakikosa sana mpaka akafikia hatua ya kuamua kuondoka WCB. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni mbaya sana.
Sio mbaya sana.
Sio mbaya sana kwa sababu na yeye anatafuta aende viral. Unajua unapokuwa chini ya mtu Diamond asingeweza kubali kumpa ule umaarufu ampite yeye. Kwa hiyo Harmonize anatafuta na yeye awe juu zaidi. Unapofikia level fulani lazima utafute level uende juu zaidi, sio ubaki tu pale pale miaka yote. Sio kitu kizuri.
Safari yake sasa ya muziki, jinsi ambavyo unaona project zake anavyoachia na nini, yule ambaye alikuwa WCB na huyu ambaye yupo peke yake, anakwenda vile ambavyo anataka, pengine avuke zaidi ya pale alipokuwepo.
Kikweli anahitaji nguvu kidogo tu ya mashabiki. Alivyokuwa WCB alikuwa anafanya ngoma nzuri, ngoma zilikuwa zinaenda. Lakini sasa hivi kwa Konde Boy anafanya ngoma kali, lakini mashabiki wanamwangusha. Nadhani sijui utakuwa umeelewa. Kwa hiyo
Ngoma ni kali ila mashabiki wanamwangusha.
yani Harmonize ndo msanii sasa hivi ambaye anatunga ngoma kali zenye mistari mikali. Hata kwenye Kiingereza, ngoma zake za Kiingereza, huyu alikuwa hajui English, lakini sasa hivi anaimba Kiingereza na kwa best song, tofauti na alivyokuwa kule WCB. Yeah.
Sawa, CarryMastory bwana, hiyo ni story ambayo ya Sallam na Harmonize ambayo tumeigusa kwa kirefu, lakini wewe ni mtu ambaye unapata story zote ambazo zinaendelea mjini. Dada yetu bwana Esma Platnumz, ndoa naye juzi juzi imepita. Hebu tuiguse nayo hii ndoa ya Esma baada ya kuona amefunga ndoa na yule mtu ambaye amemuoa Esma. Ulikamata kamata vipi?
Mimi nilipata kwenye mitandao, nadhani nilitumia tu DM, Esma anaolewa, Esma anaolewa. Sasa jamani, Esma anaolewa. Mbona ilianza engagement? Mbona kimya kimya mambo yanaenda haraka haraka? Esma huyu ametoka kwa Petitman juzi, walishaoana wakaachana wakarudiana, sasa hivi wameachana tena na wanasema miezi 5. Kwa hiyo naona kama mambo yanaenda kikikiki, yani mambo yanaenda haraka. Nikasema huyu baba alimuoa huyu ni nani? Au anatafuta naye umaarufu? Lakini naona kamuoa kimya kimya, hamna umaarufu wote anaotafuta. Sijui labda Esma anafanya kumkomoa Petitman. Unajua na wanaume vijana bwana wanasumbua sana. Kwa hiyo labda ametafuta mtu mzima kidogo at least aweze kumtuliza moyo wake.
Unahisi sasa yuko sahihi Esma au ndo kapotea naye? Maana tunaambiwa mara mzee ana wake watatu, sijui Esma mke wa nne, sijui watano, wa sita, hatuelewi.
Kwa upande wangu, hizi ndoa bwana za Kiislamu mimi zinanishinda. Yaani unaenda sehemu ambayo tayari mtu ameshaoa wake wawili, wewe unaenda kuwa watatu. Hamna mapenzi hapo.
Huwezi kabisa.
Yes. Yaani sijui kwa nini hata Queen Darleen tunaona naye ameenda kuwa mke wa pili. Imefikia kipindi tulidhani wanaelewana, kumbe bado wana beef. Juzi katu amerushiana maneno, Queen Darleen anamtolea maneno machafu kwamba sijui beba mimba na wewe. Yaani unaona sio vitu vizuri. Yaani ingewezekana hata watafute tu utaratibu mzuri. Hizi ndoa za wake, maisha sasa hivi ni magumu, zifutwe tu.
Sifutwe ndoa za wake wawili. Huwezi kabisa kuja kuolewa ukawa mke wa pili.
Siwezi kabisa, Mungu tu anisamehe.
Sawa, CarryMastory, kupitia Instagram account yako ambayo huwa ndo unaposti sana vitu vyako, naamini ni changamoto nyingi sana ambazo huwa unakutana nazo. Nataka nifahamu kwenye story ambazo unaposti za watu maarufu, ni watu maarufu gani wa haraka haraka watatu ambao wamesha kublock kwenye Instagram yako?
Wema Sepetu, Zari the Boss Lady na Diamond. Yeah.
Tuanzie kwa Wema Sepetu. Source ya Wema kukublock ilikuwa nini?
Sosi ya Wema, nadhani sosi ya Wema ni sosi ya kipumbavu sana, kwa sababu Wema aliniblock kipindi mimi namshabikia way back. Namshabikia shabiki wake akiwa na Idris. Alafu niliposti posti akadhani namsema yeye kwamba aachane na Idris, kumbe siko hivyo. At the end of the day akawapa mashabiki zake ile comment. Kwa alikuwa na comment mimi nafuta, na comment mimi nafuta. Aka screenshot fast akawapa mashabiki zake wanichambe mimi eti mimi nawatenganisha na Idris. Kwa hiyo niliona ni sosi ya kipumbavu. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu kama ameanza kukaa kwenye level ambao Watanzania mashabiki wake wanatamani kuona yuko kwenye level nzuri, anafanya vitu vizuri, anafanya kazi, sio mambo ya mitandao kuendekeza.
Kaka mkubwa Simba Diamond Platnumz, naye kwa nini amekublock?
Diamond bwana aliniblock zamani, sio kwa sababu ya kumwandika. Aliniblock kipindi ana urafiki na Nay wa Mitego. Nilikommentigi comment moja ya kipumbavu. Unajua ni comment ambazo tulikuwa tuna comment ili watu waifuatilie, wasome, wakufollow na nini. Hasa yeye ndugu yangu maskini akaichukua na kipindi hicho hata sina jina ili niloko nalo.
Akaichukua mazima.
Yani ilikuwa ni kama na watu 200,000 hivi. Sasa hivi na 1.7. Kwa hiyo yani ni zamani. Yani nilikuwa nasema Wewe mbona unafatana fatana na Nay wa Mitego, nini kinaendelea?
Ikawa sababu.
Yani ni kwa comment fulani hivi siwezi kuitaja, yani ni mbovu mbovu kidogo.
Sawa, kwa Zari ni haya ambayo tumeyaona siku mbili tatu hizi au nine way back.
Zari bwana, yule Zari mimi kani block yeye mpaka watoto wake wote.
Wote wamekublock.
Yaani kaanza kuniblock kwenye account yake, kaenda kwa Tifa kaniblock, kaenda kwa Nila kaniblock, kaenda sijui kwa hao watoto wake wengine kaniblock. Zari ilikuwa nadhani ilikuwa ni kwa ajili tu ya post ambazo nilikuwa naweka. Yani yeye ilikuwa ni direct, alikuwa sio comment wala ilikuwa ni post nazoweka, akawa anachukizwa nazo, akaniblock.
Kwa watu watatu umeniambia Wema, Diamond pamoja na Zari ambao wamekublock. Kwa haraka haraka ambayo ungependa wewe ukaona fresh, yani hata saa hii aku unblock ni nani? Mmoja.
Mimi ningependa sana sana ambao nawafuatilia sana muda wote, Diamond na Zari.
Chibu sasa hivi popote pale kama akiona hii post unamwomba tu kaka yangu bwana naomba ni unblock.
Yani block tu kwa sababu hata hakuni block kwa ajili ya hizi posti zangu. Yeye mwenyewe kama atakuwa alinimaki atakuwa anajua aliniblock kwa nini haya.
Hao ni watu ambao wamekublock, lakini inawezekana kuna ambaye hajakublock, lakini kuna vitisho tu, zile message ya DM, hebu achana na mimi ni na nini. Ni msanii gani au mtu gani maarufu wa kike ambaye ashawahi kukutishia kuachana na kumposti kwa jinsi ambavyo ulikuwa unampost?
Wolper Stylish.
Wolper, nakumbuka ya Wolper tulizungumzia kipindi fulani ya mwingine
Mwingine, hamna mwingine aliyewahi kunipa vitisho.
wa kiume
Wa kiume hapana.
kabisa.
Kabisa. Hamna aliyenipa vitisho.
Sawa, CarryMastory ni mtu ambaye unafuatilia entertainment kwa ukubwa sana. Pale WCB kuna wasanii lakini kuna WCB family kwa ujumla. Ni mtu gani ambaye yuko pale Wasafi lakini wewe kwa jinsi ambavyo unamtazama, yani humuelewi kabisa, yani humkubali kabisa, unamuona kama yupo tu, yani yupo tu.
Mimi mwenyewe nafuata mkumbo bwana Lava Lava bwana na wakati mgumu sana.
Lava Lava.
Anahitajika aongeze juhudi sana. Sijui kwa nini Diamond haekezi kwa Lava Lava. Yaani Mbosso wa mwisho, lakini Mbosso anawekezwa sana mpaka amenunua V8, lakini Lava Lava yupo tu. Sasa sijui ni gundu, nyota au ana soko. Tunahitaji Diamond ya brand kwa kweli.
Unachotazama ni wapi ambapo Lava Lava pengine anafeli?
Anafeli, nadhani muziki wake wa kuimba kaswida unamtesa. Yaani alikuwa anasema anaimba kaswida, kwa hiyo anavyoimba hata akilalamika nyimbo za mapenzi anaonekana anaimba kaswida vile vile.
Lakini ndio muziki ambao tunamuona pia Zuchu anao.
Zuchu ana muziki wa pwani mwambao.
Lakini watu nao wanasema ndo ule ule kila ngoma kama unaenda vile vile.
Inaenda vile vile. Zuchu kanifurahisha kwenye ngoma mbili, Nisamee na Wana, ngoma ambazo amezipiga sana. Yaani ndo ngoma kali kwenye EP yake na ngoma alizoachia. Hizo zingine kawaida tu.
Tutatue utata. Kuna Zuchu lakini pia Konde Gang akamshusha Ibra. Hawa watu wawili, zile comment za Instagram watu kuwafananisha kwa haraka haraka, unaona ni yupi ambaye kweli ana kipaji cha kweli na safari yake kweli anaonyesha ana uwezo? Zuchu, Ibra.
Yaani niseme tu kweli, katika nafasi akiwekwa Ibra, akiwekwa Zuchu, niliompata nafasi ya kumsikiliza mpaka nyimbo nimeweka kwenye gari yangu ni Zuchu. Ibra bado, unajua kuna ile mimi na tabia mtu akitoa ngoma afu ngoma ikawa gunzo, ndo naenda kuchukua naangalia huyu kweli ana kipaji, lakini Ibra sijapata nafasi kabisa ya kusikiliza nyimbo zake kabisa.
Kabisa.
Yani toka Harmonize anamtambulisha, yani sijapata bado ile moyo ya kwenda kumsikia, kusema nitulie kile nimsikilize ana ngoma, huyu anajua ana kipaji au vipi. Lakini kwenye kupita pita ndio maana unaona hata stori zake sijawahi kuandika naimba wala nini, sijawahi kumzungumzia, ila kwenye nasikia kama anaimba kama Mario watu kwenye comment nikipitia, lakini nitapata nafasi nimsikize afu tutatoa.
Sawa. Hizo stori zetu za entertainment sikuchosha sana, tuzungumzie pia maisha kidogo ya kawaida. Hivi CarryMastory huwa ukiwa unachapisha umbea mara nyingi unakuwa nyumbani au huwaga ni mazingira gani unakuwa
Mimi sehemu yote ndipo tu mimi nachapisha.
unachapisha? Huwa ukiwa nyumbani vitu gani huwa unapenda sana kuvifanya ukiwa nyumbani?
Nikiwa nyumbani waga sana sana, nikiwa mimi nikitulia nyumbani sijatoka, yani sina sababu ya kutoka. Waga sana sana ni kufua nguo zangu, kufanya usafi ndani. Hivyo.
Huwa unapika na labda huwa ni chakula gani unapenda sana kupika?
Mimi napika sana sana, napendelea kupika pilau sometimes na ugali fulani hivi. Wa mara mwisho nimepika Jumapili jana.
Mara mwisho umepika lini?
Yeah, jana nimepika ugali. Yeah.
Kwa wiki, yani kwa wiki huwa unapika mara ngapi?
Kwa wiki naweza nikapika mara moja tu.
Mara moja.
Hey, mara moja tu.
Kwa nini?
Kwa sababu sio mtu wa kutulia nyumbani. Mimi muda wote niko barabarani. Tunapambana.
Kwenye maisha ya kawaida huwa ni vitu gani ukiviona kwa mtoto wa kike upendezewi navyo? Yaani mwanamke mwenzako ukiona anavifanya.
Yaani kwa sasa hivi kinachonichukiza sana ni kwa wanawake bwana ambao wanaamini bila kutumia mwili wao hawawezi kufanya kazi. Yaani hiyo inaniumiza sana. Wakati kuna bibi utamwona anapita hapa, mama mtu mzima anabidi tu atauze maji apate hela, lakini wewe unaamini kwenye kutumia mwili wako. Na sasa hivi nani imewarahisishia sana mitandao, watu ni njoo Zanzibar dola hiyo hapo, tiketi go and return. Yaani watu wanachukulia maisha rahisi, lakini kile kitu ni kibaya sana.
Huwa unaposti sana matangazo ambayo pia yanahusisha dawa za kuongeza makario kwa wanawake. Unapomuona mwanamke anahitaji hiki kitu, yani anataka kabisa wewe mtu aongeze hiki kitu, huwaga unamuonaje?
Ndio namuona ni wale wale wadada wa mjini wanataka kuongeza shape ili wawateke waume za watu, lakini kuwa kama Mungu alivyotaka uwe. Mungu alitaka uwe hivyo, unaweza badilisha, mwisho wa siku watu wanaojibadilisha hivyo hawaishi maisha marefu. Mungu alikuwa amekupangia uishi miaka 90, unatumia dawa, dawa zinakuua mwenyewe. Kwa hiyo unakuta unakufa umri ukiwa mdogo. Kwa hiyo kama kitu hakina ulazima kwenye maisha yako usitumie. Yeah.
Cha mwisho kwa dada yetu Zari the Boss Lady. Neno lolote kwake Zari the Boss Lady.
Mimi nadhani atulie tu. Yes, anapenda mitandao. Mimi akitaka kunichokoza anytime anichokoze, mimi niko available najibu tu. Yeah.
Sawa, cha mwisho nimalizie, nimesema cha mwisho lakini kumbe na lingine. Hivi Kari, ungekuwa wewe ndo mtu ambaye una mahusiano, yani ulikuwa labda na mahusiano na Diamond Platnumz, ni kitu gani kwa Diamond Platnumz binafsi ungekuwa hukipendi kwenye muonekano wake?
Kwenye muonekano wa nje.
Yani kwa nje watu wanavyomtazama na nini, kitu gani ambacho ungekuwa binafsi ukipendi?
Ile nadhani tabia ameanza kuiacha ile tabia ya kujibishana au kumdhalilisha mwanamke. Unapokuwa na mahusiano na Diamond afu unaona anadhalilisha wanawake wa nje. My friend, yani wewe jiangalie tu, uko sehemu hatari sana.
Mwenye hatari.
Yeah.
Unahisi pia Tanasha wakati ameenda kwa Diamond hakufikiria hivi vitu ambavyo wenzake vilikuwa vinawatokea?
Nadhani kwa Tanasha alilifikiria na alikuwa anajua kwamba Diamond yuko hivi na hivi na hivi, ashaona mahusiano ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini Tanasha yeye alienda pale ili apate umaarufu. Kwa hiyo
Wakashtukia wakamwacha katikati.
ameenda amepata umaarufu wake aliokuwa anautaka, ndio maana unaona Tanasha ndio mtu ambaye amemove on, yani hata hana time na Diamond kabisa. Kwa hiyo alikuwa anajua naenda hapa kwa Diamond, nitanasa mimba haraka haraka nipate umaarufu ili nianze kufanya biashara zangu. Kwa hiyo Diamond kasha boost sasa hivi akitoa ngoma milioni hizo hapo. Watu wana hustle kina Mr Blue, ngoma zina views 200,000, gongi milioni. Kwa hiyo amempa platform nzuri.
Sawa Kari, sikuchoshe sana na kushukuru kwa time yako dadangu.
Asante sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.